Bilombe yaibike kwa nini? Bora mimi nijitume nifie pale. Ndio uzalendo tulikuwa nao zaidi sana. Lakini sasa hivi kwa kweli ukiangalia uzalendo hamna kwenye timu ya Bilombe. Si laumu viongozi, ila uzalendo ni wachache wenye uzalendo tu kwenye timu ya Bilombe, vinauma sana.
Okay.
Kwa kweli cha nasema ni kweli.
Habari za saa hizi brother?
Sasa namshukuru Mungu niko poa.
Mzima?
Mzima wa afya.
Habari za miaka?
Sisi tunamshukuru Mungu tumeonana ndugu yangu, ni heri sana kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli eh?
Inshallah.
Vipi, unakumbuka mara ya mwisho sisi kuonana ilikuwa wapi?
Ndugu yangu nafikiri tulikutanana ilikuwepo Makere kwenye semina.
Makere kwenye semina tulikuwa tunazimwaga.
Tunamwaga mchele sana pale, chai ya maziwa kwa wingi sana. Vikuku vya kunona sana pale. Yeah.
Okay, kwa wale ambao hawajakufahamu ningependelea waweze kufahamu unaitwa nani kwa majina?
Bo, mimi kwa jina ya baba na mama naitwa Etambe Bulonja.
Okay.
Jina maarufu naitwa Papa Moses. Mtoto wa Bilombe, mwenye Bulongo.
Papa Moses. Mtoto wa Mwenye Bilongo.
Mwenye vyake.
Okay, tunaanzia hapo hapo masuala ya Bilombe. Sawa? Okay, tukirudilia kwenye maisha yako ya kule Afrika kwenye timu ya Jeshi Bilombe pale Tanzania pale, sawa? Utatuambia maisha yako pale alikuweje?
Mbo, kweli mimi sijitapi na sijisifu kwa mtu yote pale.
Ndio.
Nafikiri Marekani mzima.
Ndio.
Mtu anatoka Nyarugusu, sijui Rugufa, kama alitoka Burundi, kambi za wapi, sifa zangu anazijua sana.
Kweli.
Na kwenye kambi ya Nyarugusu, ubora wangu, wema wangu, wenzangu wachezaji wengi sifa zangu anazijua, pamoja na mashabiki ambao wanajua Etambe ni nani katika timu ya Bilombe. Sina mengi ya kujitapa, wenyewe wana haki ya kunisemea kwenye mimi sipo.
Okay.
Yeah.
Okay. Tuambie hipi ilikuwa siri ya kusababisha hadi uweze kuja kuwa mchezaji mwenye sifa zake, sawa, pale kwenye timu ya Bilombe. Hipi ilikuwa siri ya mafanikio kwako hadi uje kuwa mchezaji mzuri?
Cha kwanza naomba kwanza mizamu.
Okay.
Mizamu na isitoshe zingatia venye mwalimu anakuambia. Isitoshe nilikuwa napenda sana mazoezi sana. Najituma sana. Hapa nilikuwa najituma na nipambane ipasavyo, lazima hii namba nikamate mpaka leo. Mazoezi napambana asubuhi, jioni, muda wote, muda napambana mazoezini. Yaani nilikuwa nipo serious mambo yangu yote ile kuhusu mambo ya Bilombe, kuhusu maswala, hata nikiwa mikoani, nikiwa wapi, nilikuwa najituma sana kwenye mambo ya mazoezi sana.
Ni mazoezi ya kocha gani ambaye uliweza kusimamiwa naye pale kwenye Bilombe ambayo unahisi ya kwamba yaliweza kukusababisha ukawa Etambe kama Etambe?
Kwa kweli mimi kuna kocha na namkumbuka, alikuwa anaitwa Chipris. Ni kocha alinipa moyo sana. Tena kipindi tulikuwa bado hatuna hata zile koni zile pale. Lakini yule kocha mimi ndugu yangu Itembe pamoja na Kasongo na Pitileki. Ule kocha alitupa moyo sana, nyinyi mnaweza, mjitume popote mtaenda, fikiri mtaweza tu. Ule kocha alinipa moyo sana na kweli nilizingatia maamuzi yake na nikafanya vya muhimu sana zaidi sana.
Kweli?
Ule kocha maisha yangu siwagi na msahau. Yeah.
Na hipi ilikuwa siri ya Jeshi Bilombe kuweza kuwa timu kubwa na kuweza kujishindia matuzo mara kwa mara kama tulivyokuwa tunayaona?
Cha kwanza niseme kwanza Bilombe tulikuwa na upendo, Bilombe ya zamani pale. Tulikuwa na upendo sana. Upendo tulikuwa kivipi? Tukiwa na mechi sisi, unakuta sema mabeki tunakaa upande wetu, wamido upande wao, washambuliaji upande wao. Bana leo tusiruhusu chochote kitokee pale. Tukishakania hivyo hata kwenye mechi ndugu yangu hakuna blag, unakuta tuna upendo wa dhati kabisa. Yaani cha huko acheende kila mtu anajituma kwa makini sana. Tunajituma mazoezini kila kitu. Unakuta tu kimoja, yani upendo ulikuwa mwingi sana. Ndio maana Bilombe tulikuwa kitu kimoja. Hicho nasema ndio siri muhimu tulikuwa nayo sana. Ligi ikitaka kuanza tunakutana nao tunaongea bana. Ligi tunaingia mligi tutafanyaje? Kila mtu anajituma kwa mwenzake, sio kulaumiana. Mwenzako wetu lazima mchangie made bana, 1 2 3 tufanye hivi ili tukieleweke na kitaeleweka upendo ambao tulikuwa nao. Sio kubilombea sasa hivi, hapana. Upendo ni kidogo sana. Yeah.
Na hupi utofauti wa Bilombe ya zamani na ya sasa hivi? Tuongelee Bilombe ya sasa hivi. Kwa sababu Bilombe ya sasa hivi tunavyojua sasa hivi ni Bilombe ambayo mechi zake zinakuwa hazitabiriki, mara atafunga, mara hatofunga, mara atapigwa, mara hivi. Lakini zamani ilikuwa nasikika kwamba Bilombe anafunga, Bilombe anafunga. Kwa nini Bilombe sasa hivi imeenda kuzorota? Ni upungufu wa wachezaji wa bora, aidha uongozi ndio ulaumiwe?
Hapana, mimi silaumu uongozi wala nini. Ukiangalia ninachokiongea mimi na wewe hapa ni kusema eti kwamba Bilombe ya zamani nikwambia tulikuwa na upendo sana.
Ndio.
Na isitoshe ukiangalia timu ya Bilombe wachezaji wale wa kwanza sema uzalendo kwanza, uzalendo, wazalendo, yani nakumbuka mimi hata tupo Burundi. Bilombe iko na mechi kambini. Bora au unaacha hata milioni mezani hivi, unaruka fence, unaruka na usiku, unajua kusaidia Bilombe, ndio upendo tulikuwa nao zaidi sana. Lakini Bilombe sasa hivi unakuta tuna wachezaji wanatoka sijui Kongo, wanatoka sijui Bujumbura, wanatoka wapi. Akifika pale uzalendo unakuta ajitume kama sisi watu wanajituma. Sisi tulikuwa tunafia timu kwanza, niko mwenye kijiji. Bilombe yaibike kwa nini? Bora mimi nijitume nifie pale. Ndio uzalendo tulikuwa nao zaidi sana. Lakini sasa hivi kwa kweli ukiangalia Uzalendo hamna kwenye timu ya Bilombe. Silaumu viongozi, la uzalendo ni wachache wenye uzalendo tu kwenye timu ya Bilombe, vinauma sana. Kwa kweli cha nasema ni kweli.
Unamsikiliza Etambe. Etambe, ningeomba uweze kunitajia ni mchezaji gani aliyekuwa anakupatia changamoto pale unapokuwa kwenye namba yako ya nyuma? Yeye akija na mpira alikuwa anakupatia changamoto sana. Alikuwa na
Bana, mimi niseme kitu kimoja. Kwenye wale mabeki, ukisema kwamba huyo mshambuliaji, ukisema mimi namkaba kabisa, nasikia mpaka mwili unasema hapa mwili unauma kabisa, timu pinzani kabisa. Mbo nitasifia, mimi siwezi kusifia. Kuna dogo alikuwa ni dogo Kibu, dogo Ibra, alikuwa mchezaji mzuri, dogo wakina dogo Prince, wa dogo Serafe, ya bapeti Yamu, yani wale dogo nakaba unasema hapo uko na kazi kabisa.
Kibu,
Na kidogo unakuta ile changamoto unacheza mpira au yani utania na mtu unajituma kabisa, na unakuta wewe unatoka kwenye mechi unasikia mwili unauma. Lakini sio washambuliaji wa siku hizi hapana. Yani ni machai wa siku hizi.
Vizuri.
Yeah.
Etambe, nitajie mchezaji gani wa Bilombe ambaye ulikuwa unahisi ya kwamba akiwepo uwanjani Bilombe ilikuwa inaonekana kuwa na mashabiki wengi kuliko kawaida yake?
Ndugu yangu mimi sikufichi.
Ndio.
Kuna mzee kwa Santa.
Kwa Santa.
Walikuwepo mzee pale dogo Kasongo.
Kasongo de yeye.
Hapo ni washambuliaji hapo pale mbele.
Okay.
Mbo kwa muda wangu, kwa miaka yetu sisi pa.
Yeah, okay, vizuri.
Ndugu yangu kaka Frank Mbaruko.
Mbaruko.
Aisa akiwa pale bana, muda wote lazima mtasikia chuma.
Okay, vizuri.
Hao ndio washambuliaji ambao kwa ukiwaona uwanjani unasema pia hapa na jamaa Tonto.
Tonto.
Ukiona kule mbele unasema hizi nyuki hizi hata kufanya ile lazima ushindi utatokea tu. Na kiteleweka hata kule nyuma nyewe mnacheza unasema tulinde timu yetu. Maana kule mbele muda wote watatoboa tu.
Okay.
Na sisi tunajituma zaidi sana.
Vizuri.
Yeah.
Baada ya wewe kufika hapa Marekani unaendelea kucheza mpira, haizo umekuwa trainer?
Mbo, kwa kweli nilifika Marekani nikaendelea kucheza mpira, nilikuwa kwenye timu ya, tulikuwa pamoja timu ya Fizi. Mechi kama tatu tu nikapata matatizo ya operation ya mkono.
Okay.
Basi ikabidi doctor akanisimamisha masuala ya mpira nini, mpaka sasa hivi nishakuwa na timu inaitwa Member FC. Sasa hivi mimi ni kocha sasa hivi hapa.
Wewe ni trainer pale.
Yes, mimi niko kocha timu yangu. Na sifa zako nazisikia hapa Marekani. Yeah.
Etambe kutoka kuwa mchezaji wa timu ya Jeshi Bilombe na kuja kuwa trainer nchini Marekani. Etambe, siku ya leo ningeomba unitajie orodha ya wachezaji wako 10 ambao unawapatia kwenye first 11 yako hapa Marekani. Nitajie wachezaji 10 ambao wakisema hawa waanze kwenye timu yako ni lazima utafunga.
Kwanza niseme hawa ndugu zangu wana bahati leo. Wana bahati maana mambo tu yalikuwa vinginevyo, lakini nasema wana bahati. Lakini timu yangu mwenyewe ilikuwa pale. Umeshuhudia kuona na macho. Sema ile bichwa ile pale. Na kuna madogo fulani pale. I say niseme bahati kwa yetu leo, lakini timu yangu kuanzia mchezaji wa nje mpaka alipo ndani akiingia tu moto ni ule ule. Hawana utani kama mimi sikuwa na utani kwenye mazoezi. Yeah. Wote nawapenda wanacheza mpira. Yaani nikiingiza mwingine kama mwingine. Yes.
Etambe, malizia kuweza kuambia mashabiki zetu neno moja kwa mchezaji aliyepatikana kwenye timu ya Young Boys akaja nchini Marekani na leo hii anasema kwenye mitandao ya kijamii kwamba ameamua kurudi mwenyewe na wala hajarudishwa na serikali ya Marekani. Tunamzungumzia Anderson Madunia. Neno moja kwake.
Mimi niseme ndugu yangu Anderson nimpe kwanza pole kwanza. Nimpe pole kufuatana na matatizo aliyoyapata. Lakini ile ni siri yake. Kwamba hajarudishwa na mtu kwenda Afrika kwenda wapi, hii ni siri yake. Nyinyi watu wanalaumu sio Anderson kachukua sijui na mwanamke, lakini mwenyewe kaamua kwenye mitandao kwamba hajatumwa na mtu. Niliomba tu hapa Marekani mzima kuna wakongwe hapa Marekani. Ule ni mwenzetu mchezaji. Yamemkuta hata pia atatukuta kesho kutwa. Kwa hiyo ningiomba kama wenzangu wachezaji wengine kuwepo na grupe fulani wale wa dua ichangie ule mwenzetu hata 20 20 tumtumie hata salamu sehemu alipo, atafurahia sana hata kama ndugu zangu wananipenda. Kwa hiyo bwana, ilitokea kwa Anderson na sisi ambao tumebaki na tutie tujilinde zaidi sana. Isitokee hata kwetu ni picha mbaya zaidi sana. Ila nampa pole sana.
Asante sana. Ulikuwa nami Nicholas Zegriti from Bowling Green, Kentucky, na hii hapa ni BG Online TV.